Lakini kikubwa cha kutarajia ni wingi wa kazi, kwa sababu kitu kinachotupa hizi fursa ni kazi ambayo tumekuwa tukifanya. Kwa hiyo uwekezaji, ufanyaji wa kazi, kujituma, tutawapa miziki mingi mizuri na bora, lakini tutawapa burudani zaidi. Yeah.
Alright, katika hapo burudani, before mwaka 2024, I mean nazungumzia kwamba tulikuwa nasikia kwamba Nenga na collab na Diamond, Nenga na collab na Diamond. By the way ikaa kimya sana, tukasema collab imefikia wapi, na kama labda mwaka huu pia tunaweza kuipata collab yako na Diamond.
Anytime itatoka, ni wimbo ambao ulikuwa umeshakamilika na kila kitu. Mimi mwenyewe tu nimekuwa mzito kidogo kutaka kuitoa kwa haraka, kwa sababu pia ni nyimbo ambayo inahitaji uwekezaji mkubwa kutokana na nafasi ya msanii ambaye nimeshirikiana naye. Kwa hiyo hakuna haraka ya kurush. Nilikuwa na vitu vingi ambavyo pia vinahitaji uwekezaji. Kwa hiyo najigawa sasa, naangalia amount hii iende huku iende huku ya. So kwa mwaka huu nadhani inaweza ikatoka. Yeah.
Kwa mwaka huu unaweza katoka.
Probably yeah. Niko katika nafasi ambayo naweza nikawekezea upande huo. Yeah.
Okay, so far ukimzungumzia Billnass ni mmoja kati ya wasanii ambaye pia yupo katika ndoa tunafahamu, lakini pia kulikuwa kuna story nyingi sana kuhusiana na Jacqueline Wolper na Rich Mitindo.
Ndio.
Of course wewe una experience sana katika ndoa, pengine katika hii situation ambayo inaendelea, nini ambacho ungependa kushauri kwa Jacqueline Wolper lakini pia kwa Rich Mitindo?
Mimi sina experience ya hivyo kwa sababu mimi na Wolper na Rich ndoa zetu zimefuatana. So kama ndoa yao ina miaka 2 na kwetu tuna miaka 2. Tunatofautiana miezi. Tutangulia ya kwetu si ilikuwa mwezi wa 6 ama wa 7, ya kwao ilikuwa nadhani Disemba au mwezi wa 11. Kwa hiyo tumetofautiana kama miezi 4 tu au 5. Lakini by experience, ndoa experience za ndoa hazifanani kwa sababu namna watu wengine wanavyoishi na watu wengine ni tofauti. Kwa hiyo mimi mara zote tu ambacho naweza kuwasihi watu au kuwashauri wanandoa ambao tayari wana familia, hususan wana watoto, talaka haipaswi kuwa option. Yaani kuna vitu vingi vya kukaa kujadili, kuboresha ama kuanza upya, lakini kuachana mara nyingi inawaumiza zaidi watoto ambao huwa hawana hatia, na lakini wao ndo athari kubwa inawakuta. Baba anaweza kuanza upya, mama anaweza kuanza upya akatafuta mpenzi mwingine, mama anaweza akatafuta mume mwingine au akaolewa, lakini mtoto babake atabaki kwa yule, mamake atabaki kwa yule. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto mara nyingi naonaga kwenye talaka. Kwa hiyo naomba Mungu nadhani watarudi pamoja.
Yeah, so far katika swala la ndoa kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea behind watu hawaoni, lakini pia katika hii situation ambayo ishatokea, la pengine labda wewe na Nandy ishaitokea mkawa na mvurugano afu mkaseto.
Hatujawahi, nashukuru Mungu katika muda mchache wa ndoa yetu hatujawahi kuwa na misunderstanding za kufikia labda kufikiria hata kuachana au nini, lakini tunamwomba Mungu pia tuendelee kushikamana. Yeah.
Kwenu nyie ni kipi ambacho kinawafanya muendelee kuwa attached, like kama ambavyo tunaona bado magari mnanunua, mziki mnafanya pamoja, nini kinawafanya kama wanandoa muendelee kuwa attached?
Ni vitu vingi, namna ambavyo ni vitu vingi of course, siwezi kutoa sababu moja au mbili, lakini vitu vinavyofanya tuendelee kuwa na muunganiko imara, la kwanza ni familia ambayo tumeijenga pamoja, mtoto, ndugu, sisi tumeunganisha ndugu. Mama yake Nandy mimi ni kama mama yangu, baba yake ni kama baba yangu.
Lakini hata kwa akina Wolper waliunganisha.
Ndio nazungumza kwa upande wangu. Sijui sababu za wao kuachana, kwa hiyo siwezi kujua kitu gani cha kuoanisha huku na kwao. Nazungumza yale ambayo nafahamu kuhusu upande wetu. Kwa hiyo ni huo muunganiko tu wa familia, lakini sisi tumekuwa kwenye mahusiano pia kwa muda mrefu zaidi nadhani, kwa sababu sisi tumeanza kuwa kwenye mahusiano nadhani 2016, so almost miaka 8, yeah, almost miaka 8. Kwa hiyo tunatafuta mwaka wa 9 kwenda wa 10. Kwa hiyo hiyo pia tumekaa muda mrefu pamoja, tunafahamiana, kuna vitu vingi.
Hiyo pia ndio inapelekea mpaka Nandy kuna video yake asema sisi hatuachani na asili hatuwezi kuachana. Pengine sababu hiyo ndio inasababisha pia nyie hamwezi kuachana.
Lazima kama mwanadamu lazima unene mambo mazuri kwa ajili yako ambayo unatarajia. Ukianza kuwaza, mimi siwezi kuwaza kuachana na sifikirii kuachana na nakemea roho ya kuachana. Kwa hiyo siweki kuachana ama kutalakiana kama option. Kwa hiyo namuomba na Mungu naye akazie hapo. Lakini ukianza kuwaza kwamba tukiachana itakuwa ndio roho inaanzaga hivyo, shetani naye yupo anaweza kufanya kazi yake. Kwa hiyo La kwanza ni kuwa na msimamo na kuwaza kwamba hatuwezi kuachana, kwa nini tuachane? Kwa nini tushindwe? Huu muungano tulioanzisha ni Mwenyezi Mungu alitubariki, aendelee kutubariki kuungana na tutie nguvu.
Kwa hiyo maombi unafanya sana Billnass.
Ndio.
Kweli? Ya kuombea kwa ajili ya ndoa au pamoja na kazi.
Yeah. Kila kitu unachoona na kipata ni kwa sababu ya maombi na napiga mimi na mke wangu. Kwa hiyo katika hii dunia huwezi kufanya.
Okay. So far Billnass tumeona umevuta ndinga ya thamani kubwa kabisa, milioni 3, vitu kama hivyo, lakini kumekuwa na story nyingi sana kuhusiana na bwana utajiri wa magari ya Nenga bwana inatokana na Nandy, vitu kama hivyo, lakini wanasema kwamba umekuwa ukikodi, lakini kama unakumbuka lile gari ambalo ulimgeia mke wako Nandy, ikasemekana kwamba ulilikodisha na tayari lilisharudi kwa wenyewe na wenyewe wanaliuza.
Ndio.
Hii nayo story vipi tunazungumziaje?
Ni jibu lipi sasa? La kwanza, la pili au hiyo?
Yote ukishajibu la kwanza ujibu la
Sawa. La kwanza.
anamaliza kwamba siku ya birthday yako kwamba gari.
Ya nani?